Hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Alfajiri ya leo jopo la watu mashuhuri pamoja na waigizaji kutoka nchini China zaidi ya 100 wamewasili hapa visiwani Zanzibar, na ngoma hii ya Chaso katika kisiwa cha Pemba imekuwa ni sehemu ya burudani ya kuwapokea wageni hawa. Waziri wa Afya visiwani Zanzibar, Nassor Ahmed Mazrui, anaeleza dhumuni la ugeni huu kuja hapa visiwani Zanzibar.
Leo tumewapokea waigizaji mashuhuri kutoka nchini China ambao wameingia Zanzibar kwa ajili ya kuja kuanza uigizaji wa filamu yetu ya Milele. Kwa hivyo hii filamu hii itakuwa inaelezea historia nzima na mafanikio yaliyopatikana ya uhusiano wa mashirikiano baina ya serikali ya China na nchi za Afrika. Tumebahatika sana kwamba filamu hii kwanza itaanza kuigizwa hapa Zanzibar. Hii inaonyesha kwamba mashirikiano baina ya Zanzibar na China, mashirikiano baina ya Tanzania na China ni makubwa sana. Kwa hivyo filamu hii imepewa jina la Kiswahili Milele, maana yake forever. Kwa hivyo uhusiano huu baina ya China na Afrika ni uhusiano wa milele. Kwa hivyo hapa ni pale ambapo wataanzia kuigiza michezo yao, watakwenda katika vijiji mbalimbali, watakwenda katika hospitali ambao wameanzia kufanya kazi hiyo wenzetu madaktari kutoka China, Mnazi Mmoja Hospital na maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Vile vile watakwenda katika vijiji mbalimbali. Ujumbe huu uliokuja leo ni 126, lakini wengine washatangulia. Wote kutoka China watakuja hapa ni 150. Na uigizaji huu hapa Zanzibar tu utachukua muda wa wiki mbili, lakini kazi itaendelea mpaka bara huko. Kwa hivyo na nchi nyingine za Afrika inaweza kuchukua miezi 3 mpaka 6, itategemea na hali ya hewa, itategemea na mazingira mengine mbalimbali. Lakini wao wamedhamiria wanapoondoka hapa wameshakuwa na filamu ambayo kwamba inajieleza.
Lakini maudhui, pamoja na kuwepo maudhui hayo, kutakuwa na maudhui ya kutangaza utalii wa Tanzania. Kwa hiyo maeneo ambayo yatatumika kurekodia tamthilia hii au filamu hii ni maeneo yale ya utalii. Lakini kikubwa zaidi kwamba hii katika kundi hili kuna waigizaji maarufu wa China ambao hawa pia tutawatumia kufanya tamthilia au programu maalum ya kutangaza utalii kwa kuwaunganisha na wa viongozi wetu wakuu.
Juhudi za serikali ambazo tumekuwa tukichukua kupitia Wizara yetu ya Utalii na Mambo ya Kale ili kuweza kufikia yale masoko ambayo bado hatujafikia vile inavyotakiwa. Kati ya soko hili ni soko la China. Kwa hiyo kupitia filamu hii ambayo documentary amekuja kuirekodi hawa wasanii mashuhuri wanatoka kutoka China, tunatarajia kuwa tutaendelea kupata watazamaji wengi kupitia documentary hii, lakini pia itaweza kutangaza Zanzibar.